Naam, karibu mwanaspoti, tudodose viwanjani. Mimi ni Art I Lemoka. Katibu katika Wizara ya Michezo Jonathan Mueke amesema kuwa vita dhidi ya utumizi wa dawa za kusisimua misuli humu nchini vinachukua mwelekeo unaofaa. Mueke alikuwa akizungumza baada ya kupokea ripoti ya mikakati ya kukabiliana na dawa zilizoharamishwa kutoka kwa shirikisho la riadha humu nchini AK, shirika la kukabiliana na dawa zilizoharamishwa humu nchini na kitengo cha maadili ya riadha humu nchini.
Mwezi Novemba mwaka jana, Kenya nusura ipigwe marufuku baada ya wanariadha 45 kupatikana na hatia ya ukiukaji wa sheria za kukabiliana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Kinara wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe alifanya mazungumzo na serikali na jopo kazi liliundwa lilishirikisha shirikisho la riadha humu nchini, shirika la kukabiliana na utumizi wa dawa zilizoharamishwa humu nchini na mashirika kadhaa ya serikali ili kuweka mipango ya kukabiliana na utumizi wa dawa hizo. Jopo kazi hilo leo liliwasilisha ripoti yake kwa katibu katika wizara ya michezo Jonathan Mueke kwenye ofisi ya wizara ya michezo jijini Nairobi. Aidha, katibu huyo atawasilisha ripoti hiyo kwa waziri wa michezo Ababu Namwamba ili iidhinishwe na kutekelezwa.
We've deliberated it at length, and I believe that if that strategy is implemented like it has been briefed to us, then doping will be a thing of the past here in Kenya. We are committed as a government because this is a matter of national strategic interest.
Of course, we have looked at how the testing will be done, and that is going to definitely increase quite a lot. And I'm sure Brett will say a little bit of that. We have also talked about education, because this calls for a lot of education.
So we had a situation where there's a pyramid of runners. At the top, the runners are getting tested, but the big pyramid, people earning big money, no out of competition testing. Okay? So this is creating a risky environment. It's an unregulated environment where you have a lot of money to be made, but no regulation. It's a recipe for disaster.
Hatua hizo huenda zikasaidia Kenya kuondolewa kwenye orodha ya mataifa yaliyo kwenye kundi A kwenye vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizoharamishwa. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.